Wakenya industrial area is inevitable for murderers. Okoth Obado, Michael Oyamo and Caspal Obiero. Sharon will hunt you down. Maximum ni Kamiti. Sawa?
I've got some big breaking news for you now. The former Migori governor, Okoth Obado, has been found guilty of the murder of Sharon Atieno. Now, the magistrate says that the former governor, Okoth Obado, provided financial support. The second co-accused was the executioner. And then the third accused was the one who provided financial logistics. And now they are facing imprisonment.
Gavana wa Migori Okoth Obado sasa ni mgeni rasmi wa serikali. Ile pande ya jela. Leo amepatikana na hatia, he is guilty kwa ile death ya Sharon, yule university student. Na sasa jaji amesema ye na wenzake wawili waekwe jela, wakingoja kuhukumiwa sasa. We from a governor mpaka mfungwa. Unajua ukiwa kama umepewa mandate na wananchi, fanyia wananchi kazi. Si corruption Okoth Obado ako nayo, kutafuna mali ya wananchi, tax. Mara ameenda kutafuna wasichana wa university. Sasa angalia. Ja, angalia. Anyway, justice imepatikana kwa Sharon na familia yake. Justice finally ime.
After 8 years manze, Okoth Obado amepatikana guilty ya kunyuria Sharon bana jo. After 8 years familia imepata justice. Wacha Mori ende Kamiti ama Kodiaga, lakini niko sure anaenda Court of Appeal. Guilty. Alifanya fanya ule Kwela nini mambo eh? Unasema nini wewe? Ni kama huyu Kwela alimnyima kinywero ama venye huyu Kwela alitry kumblackmail akamwonyesha nini wewe? Ai, 6 feet under. Lakini sasa manzi kesi juu imedrag miaka 8. Okoth Obado guilty. Usitake jua. I think hii njo kesi ya kwanza nishaiona ya mtu high profile hivi amepatikana guilty.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now the biggest trending news is that the former governor of Migori, Okoth Obado, has been officially arrested, has been found guilty and has been arrested, manze. So after a good 8 years, has been arrested for the murder of the girl that who died, manze, at that particular time, manze. Imagine after 8 years, manze, the family of that girl has been waiting for this particular time, manze. Unfortunately, imefika bana. Justice has prevailed na, but there's so many questions that we need to ask ourselves. Is this justice really justice, ama in story yenye itaenda tu hivi hivi isahaulike tena, ama like kwa sababu according to the stories is that the governors appealed. So of course we don't know what is going to happen hapo mbele. Yeah, but we're still waiting for the news. So Kenyans are actually really, really happy about this. Wanasema finally the justice has prevailed. Yeah. The family of that girl has suffered a lot, man. Hata tukiona kokoti they were crying. Yeah, it was crazy, man. So at least wamefound justice yao hata kama ni kidogo. The governor is going to be put in jail. Kamiti huko ndo nimeona anafaa kula maragwe, but of course, yani mtu mwenye amefanya makosa kubwa kama killing anafaa kupelekwa tu huko. Otherwise, listen for more reactions about Kenya, then we'll come back and talk more.
People, no one is above the law. Okoth Obado. Mnakumbuka ile story ya Sharon Otieno back in the year 2018, student in Rongo University, ule mwenye aliuawa akiwa na ball. So as we are speaking, Okoth Obado amepatikana akiwa guilty. Earlier on, back in the year 2025, I remember reporting, it was said it was a joint orchestration gruesome murder. And leo hii, they've been told no bond, nothing, ndani direct. Alafu kuna politicians hapo wenye wanajifanya wako kwa mamlaka leo, wanafanya uovu thinking that they will remain there forever. Let me remind you that kuna siku utatoka hapo, na ukijaribu kuguza familia mbaya, ukijaribu kuattempt, that's when you'll realize hata hizo pesa uko nazo Hazitakusaidia. Utatembea nazo kwa kila court, you will get any lawyer you want, but at the end of the day you will rot in jail. Aluta. Anyway, I've been praying for the justice of Sharon Otieno because no one deserves such a death because she was pregnant. We!
Jamaa, mimi ni Bulanda pale Kotiko, mambo imekuwa ikichacha mjamaa. Unajua of late kumekuwa nini? High profile cases zifani zimekuwa zikisikika pale Kotiko. Last week kulikuwa ule mjeza fulani alikuwa ni army mwenyewe, alimanyuria wife na watoi wawili. Koti ikapata huyu mwanaume ako na hatia na akastakiwa nini na murder. Wewe sasa jua leo kulikuwa na kesi ya nani ya jamaa fulani anajulikana kama Obado. Obado alikuwa nini? Governor huko Migori. So 2018 kuna story fulani ilikuja huko mneti ikatrend ati ikasemekana Obado amefacilitate mpanzi fulani anajulikana kama Sharon akafanya nini? Akamanyuria. Sio kesi imekuwa ikirun kutoka 2018 mpaka leo.
Kenya kuna vitu zingine tunabeba ufala. Tunabeba ufala na hata nyinyi mnajua tunabeba ufala. Na bado mnakubali tu kuingia box. Hii kesi ya Obado na Sharon, hii kesi imekaa kwa court siku nini? Muda ngapi? Hii kesi imekaa kwa court muda ngapi? Eh? Kwa nani ajui Obado alikuwa guilty? Nani ajui? Eh? Nani ajui Obado alikuwa guilty? Na tangu lini mtu amewahi fanya kesi na mtu amekufa? Ni tangu lini? Tunapimwa akili, tunakuwa hold, yani hatuna kitu ya kufanya. Serikali inafanya mambo mbaya yenye inafaa kwenda kwa court, hizo hazipelekwi. Bado tunakuwa hold na hizi mambo za sijui Obado na Sharon. Bana, sisi tumechoka bwana. Si kama Wakenya, sisi pia tumechoka. Tunafaa ku move on as a country. The country cannot move on kwa sababu ya hizi vitu ndogo ndogo. Mara sijui kesi ya Obado, mara sijui nini. Eh? Juzi tumefunguliwa kesi ya Albert Ojwang, kitu yenye ilishapita. Tulishaenda hadi street hadi tukauawa. Eh? Baba ya Ojwang alishachukua hadi pesa akatusaliti. Bado tunaambiwa ati hiyo kesi iko. Kama serikali walikuwa wanajua CCTV iko na kila kitu iko, mbona hao watu wangeshikwa? Kwa hii kesi ya Sharon na Obado hii, mbona tunakuwa hold ati leo sasa tunaambiwa ati judgment imefanywa, eti Obado ame nini? Sijui amepata Obado ni guilty. Wacheni kutupima akili bwana. Wacheni kutupima akili. Na hata kesi judgment ikifanyika, tunajua tu vizuri mtaenda nyuma ya tent, mpewe pesa, muachane na hao watu. Kwani nani hawajui? Nani hawajui? Kama mtu mwenye aliua watu Shakahola ndiye aliachwa na akaenda, tuliambiwa sijui alikimbia. Watu sio wajinga. Hii Kenya tuko na mchezo mingi sana. Mimi hata sionangi haja ya mambo ya court ama nini. Mtu akikufanyia mbaya malizana na yeye hapo kwa ground. Kwa sababu ukipelekwa court, bwana, mimi nawaambia watu wenye wako jela sasa ni watu wenye hawana makosa. Hao watu wenye wako jela hawa, hao ni nini? Hao ni innocent people. Criminals wako tu hapa nje wanatembea. Criminals wako tu hapa nje wanatembea, bado wanataka tuwapigie kura. Criminals wako. Eh? Hii mchezo inaendelea Kenya hii itaisha. Hii kesi ya Obado na Sharon, hii kesi hii ilifaa iishe kitambo sana. Kama Obado alikuwa anafungwa, alifaa amefungwa. Hata kama ni kufunga mnamfunga sasa tangu Sharon akufa, si Obado amefanya vitu yenye alikuwa anataka kufanya. Amefanya vitu ngapi? Hata kama ni maendeleo, si ameendelea. Wacheni kutupima akili bwana. Koti ya Kenya ni very, very, very biased. Wananunuliwa na serikali, wanafanya kitu yenye serikali inawaambia. Lakini 2027 msijaribu, msidhubutu kuiba kura. Msijaribu kuiba kura ya Sifuna. Hapo naye tutapatana. Tutapatana mundu kumundu. Na hapo hatutacheka na mtu, hatutacheka na mtu. Tutaingia hadi kwa hizo makoti hizo. Na tutawachafua kuwachafua, tutawasalimia.
But again, we need to ask ourselves, manze, kwani how many, by the way, there are so many people wenye wako kwa government wenye wanafaa kuwa arrested, wako ndani, kwa sababu tunaona tu wakifanya makosa live live. Mtu kama MP fulani najua anaitwa Didmus Barasa. These are people that are supposed to be in jail because we saw them doing things live, live manze, on cameras. We saw all these things. Yani vitu zao ziko tu and they are still working. There are so many people. There are so many people outside here. So hii mambo ya watu wanafaa kushikwa. Mtu akifanya makosa, whether you are a governor, whether you are an MP, whether you are an MCA, whether you are the president, we pelekwa jela bana, deal, kula maharagwe huko vile inafaa. Hakuna kubembelezana na watu by the way. Kwa sababu hii na like entitlement ya ukiwa MP, ukiwa governor, like you can do anything you want in this in na uende tu scot free. It's supposed to stop manze. Justice inafaa prevail. Manze, mambo ya kuchekeshana na mtu anafanya kitu mbaya bana, inafaa nini iishe. Na pia watu wenye wanafikiria this is a distraction bana, this is a big thing. At least court pia zimetuonyesha zinaweza fanya kazi at some point. So this is a big thing to us. Na maybe pia amefanywa hivi kwa sababu is not in the government. Unajua tu Kenya manze. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to support the channel.